Gavana Wangamati ambaye ameondolewa hivi majuzi, mmempa nafasi ya kuongoza mamlaka ile ya kutafuta hela za kaunti. Siasa gani mnawapa wale watu ambao wameanguka mtihani kutoka kaunti zingine mnawapa? Kwani Kajiado haina vijana wa kupewa kazi kama wewe?
Wapo
Kuliendaje mpaka Wangamati amekuja kwenu?
kwa sababu ni Mkenya.
Martin.
Mheshimiwa Wangamati ni Mkenya mwenzetu, ni mchapakazi ambaye ako na tajriba na uzoefu wa kazi.
Kajiado hakuna watu ambao wako na tajriba na uzoefu wa kazi.
Kenya
Vijana pale Kajiado wakikuangalia anasema kijana mwenzetu pale naibu gavana anasema kwamba Wangamati anachapa kazi. Hatuko hapa.
imeruhusu mwana Kenya kufanya kazi popote nchini Kenya. Najua kuna wengi wa Kajiado ambao pia wamepewa nafasi katika kaunti zingine kama kaunti ya Kiambu, kaunti ya hapa Nairobi, kaunti ya Narok na kaunti zingine. Kwa hivyo kumleta mmoja kutoka kaunti nyingine kwa kweli si hatia. Na kupewa nafasi Mheshimiwa Wangamati si eti kwamba ni kwa sababu amekuwa gavana. Ni kwa sababu katika sifa zake ni kwamba ako na tajriba, ako na uzoefu wa kuweza kupanga maneno ya uwekezaji katika kaunti. Na
Hilo tuliondokee sababu ushamtetea, unasema ana uwezo mkubwa.
kabisa
Swala la manaibu gavana, kuna Wakenya ambao wanasema kwamba kidogo hatuhitaji manaibu gavana, manaibu rais hatuhitaji. Wewe kwako, kwa maoni yako, sababu wewe ni mwenyekiti wa manaibu gavana wote humu nchini, unafikiria nafasi hiyo ni muhimu katika katiba yetu ya Kenya? Vile ambavyo unaniangalia naona swala lako ni kama ushajibu. Nafasi ya manaibu gavana, Wakenya wanasema iondolewe, utaambia nini?
niulize wa Kenya, naibu rais ni muhimu?
Walikuwa wanasema kwamba rais amtafute mtu wake, sio lazima iwe kwenye katiba.
Naibu wa rais ni muhimu? Naibu gavana ni muhimu? Kwa kweli naibu gavana anafanya kazi nyingi na nafasi yake ni muhimu katika uongozi wa kila gatuzi. Kwanza kabisa unajua kwamba kisheria ama katika maisha lolote linaweza fanyika. Kwa njia au moja au nyingine utakuta kwamba yule ambaye ni gavana ama hata rais huaga. Na kukiwa na nafasi ama pengo katika ofisi ya gavana, basi kisheria ni naibu gavana ndiye atachukua wadhifa huo bila hata kwenda kwa uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambayo inawaokoa Wakenya kutorudi katika
Debeni.
debeni.
Sababu naelezwa muda wangu umekamilika na umeisha. Hili nilikuwa nataka kukuuliza.
Naam.
Kajiado kulikuwa na hali tete ya kukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Je, sasa hali imebadilika sababu mvua hapa Nairobi imenyesha kweli kweli? Kajiado kumebadilika?
Kajiado tumepata mvua kidogo, lakini bado kuna ukame. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 110,000 ya wanakajiado wanahitaji msaada ya chakula. Na hiyo takwimu inazidi tu kwenda juu kwa sababu kiangazi bado ipo nasi. Japo tumeona rasharasha za hapa na pale, lakini bado kiangazi ipo na itatuchukua hata kukinyesha sasa hivi tupate mvua ya masika. Itatuchukua takriban nusu ya mwaka au hata zaidi kwa ama watu kurejea katika hali yao ya kawaida.
Kurejesha hali. Shukran sana. Najua muda umetupa kisogo kweli kweli. Nilikuwa na masuala mengi sana kukuuliza, hasa swala ambalo pale Kajiado linaleta shida sana, Tata Chemicals, nilikuwa nikuulize hayo.